Kama haujaangalia part 1 hadi part 6 ya filamu hii, tafadhali angalia kwanza hiyo ndio uendelee na filamu hii hapa. Tafadhali naomba ulike video hii, lakini pia usisahau kusubscribe na kuclick alama ya kengele hapo chini ili tu uwe wa kwanza kupata filamu zetu pale tu tunapoziweka online. Nisiwapotezee muda, cha kufanya mnakijua au vipi? Chukua kindoo chako cha popcorn, kaa nacho chini, tulia, mimi nakuletea dude. Sasa baada ya kuwa mambo magumu pande zote mbili, bwana Sodong akaona isiwe tabu bwana. Usiku ule mwanangu akaenda kumchukua mtoto mzuri, wakaenda kusimama na kuongea yeye na Miso, kwa sababu majibu ya kwamba Miso ana mtoto yalikuwa ni magumu sana mshikaji kuyapokea. Lakini ninyi nyote mnajua kwamba Miso alipata mimba akiwa darasa la 12 na baba yake na mtoto alikuwa ni Sobin. Na baada ya kusikia hayo Sodong alipagawa zaidi, akamuuliza Miso, kwa nini unanitreat kiasi hicho? Na hakuweza kukubali mtoto wa mtu mwingine, na jamaa alishindwa afanye nini pale. Bwana Sodong ile kitu ilimkata sana, akaondoka na kumwacha Miso pale. Miso analia vibaya mno sana, yani mbaya mbaya. Lakini upande wa pili bwana, habari zikamfikia nani? Sobin, kwamba Miso pamoja na boyfriend wake wameachana. Akaanza kutengeneza plani zake pale sasa za baadaye, plani za kivita zinaitwa. Sasa siku inayofuata Miso alivyoenda kazini akapokea zawadi ya kapu la maua bwana, na Miso alijua ni zawadi kutoka kwa Sodong. Alifurahi sana sana. Kwa staajabu alivyofungua yale maua alishangaa kuona aliyemletea zawadi ni bwana Sobin. Na baadaye Sobin na Miso wakakutana, Na lengo la Sobin kuonana na mrembo wetu ilikuwa ni kumpa zawadi ya cheni, lakini Miso akakataa na kuondoka pale bwana. Lakini Sobin hakukubali kuachwa kizembezembe hivi bwana, akaanza kumkimbiza, anamkimbilia. Alivyosogea hivi alishangaa kuona Miso na Yujong, yani mkewe, wamekutana bwana. Na muda huo Yujong akamwita Sobin, "Hey, mume wangu." Moyo wa mshikaji ukafanya paa. Hoya, hii ni hali ngumu sana mwanangu. Jamaa ikabidi asogelee mke wake na kumwambia kwamba ni bora kukutana na wewe, nimefurahi kuonana na wewe, sijui. Akaamua kuwa mjanja mjanja pale, na Miso moyoni mwake akasema, ili jamani liongo jamani, sijawahi kuona mwanaume muongo kama huyu. Lakini Yujong hakujua kwamba Miso alikuwa ni mpenzi wake na mumewe, yani mpenzi wake wa kwanza waliyevunja lingi naye. Na ndipo binti akamwalika na Miso waje wale pamoja, lakini Miso akamwambia hapana jamani, kuna sehemu nawahi. Akasepa faster pale. Upande wa pili tunaona Junja anaanza kuaminiwa zaidi na Mrs. Kang na maisha yakaanza kwenda vizuri sasa kwa upande wake. Na Junja alikuwa ni mwangalifu sana, lakini kuanzia sasa akaanza kununua nguo za kwenda bwana kutoka kwenye designer shops na nini na vitu kaa hizo, hadi marafiki zake wakaanza kumcriticize. Sasa siku moja akiwa kwenye mall wameenda kununua viwalo na marafiki zake, na wanatoka pale, ghafla akamwona Jinjuk akaanza kumfuata bwana, na mshikaji alikuwa na yule mtoto wa Miso. Lakini baadaye Junja akagundua kwamba Jinjuk pamoja na Sanaa walikuwa kwenye mahusiano yasiyoeleweka yani. Ikaanza kumuuma. Akati amekaa pale akaanza kuwaza kwamba hao wawili wakiingia kwenye mahusiano basi hali yake itakuwa ni mbaya sana yeye, kwa sababu bibi atajikuta akimwachia kila kitu yule kule, Atamwacha mtoto wake, na hakutaka kabisa hilo jambo litokee. So Junja akaenda kwa bibi na kumwambia, nikwambie kitu mkweo, kwa sababu kama mnakumbuka mtoto wake na bibi alifariki yule mwanamke, na mjukuu wake ndo alopotea, inasemekana amekufa sasa, taarifa alizopewa. Lakini sasa huyu aliyebaki, yani huyu Jinguk, alikuwa ni mume wa mtoto wake, so ni mkwe wa huyu bibi. Nadhani hapo mmenielewa, ili twende sawa kabisa. So Junja akamwambia kwamba amepata mchumba mpya, lakini huyo mchumba aliyempata ana intention mbaya sana, na yale maneno yakawa yamemwingia Miss Kang, na Mrs. Kang hakumwamini sana. Baadaye wakawa wametoka wote na Junja. Junja tena akawa ametengeneza mpango ili Miss Kang akawaone. Bwana we, Miss Kang kweli akawaona na akashtuka na yeye kwamba he, kumbe. Akampigia Jinguku na kumwambia unafanya nini? Na Jinguku hakuweza kumwelezea moja kwa moja nini alikuwa anafanya mama mkwe wake. Jamaa akasema tu niko nafanya kazi. Na Mrs. Kang alikuwa surprised sana alivyosikia hiyo habari, kwa sababu jamaa alikuwa ni mtu yuko honest sana, na sasa hivi ameanza kudanganya. Sasa kweli mapenzi ni balaa. Na kitu ambacho kilikuwa kinamfanya Miss Kang awe worried ni kwamba sio kwamba alikuwa hataki mkwewe aoe mwanamke mwingine, lakini kilichomtesa ni kwamba huyu mwanamke alikuwa na intention tofauti kama alivyoambiwa na Junja. Kwa sababu ya force na nguvu aliyotumia Junja, Miss Kang ikambidi amwite Sanaa nyumbani kwake waonane, na lengo lake lilikuwa ni kwamba aitaka kula chakula ambacho kimetengenezwa na nani? Na Sanaa. Na Mrs. Kang akampa Sanaa pesa na kumwambia Sanaa Afanye kazi siku ile kama mfanyakazi wa nyumbani kwake pale Big Tatu na amtengenezee chakula kizuri. Lakini kumbe bwana, lengo lilikuwa ni kwamba kumwaibisha Sanaa. Lakini bahati nzuri Jinguk akawa amerudi nyumbani na alivyofika pale, alivyomuona mwanamke anayempenda anafanyiwa dharau vile, akamshika mkono, na mama mkwe wake alivyoanza kumuuliza maswali magumu pale, Jinguk akasema kwamba tafadhali naomba muwe wapole juu ya Sanaa. Sanaa ni mwanamke ninayempenda sana. Na Jinguk akasema nitakwenda kumuoa Sanaa. Na akasema kwamba usipokubaliana na mimi basi nitaondoka nyumbani kwako. Maneno ya Jinguk yakamfanya Mrs. Kang akasirike sana sana. Kwa siku kadhaa hakula chakula wala kunywa kitu chochote. Na Sanaa kwa sababu alishajua ile situation imeshakuwa mbaya, basi kuna siku akatengeneza chakula kizuri sana kwenda kwa Mrs. Kang na Jinguk. Na hapo sasa bi mkubwa bibi akafikiria mazuri mengi ambayo mkwewe amemfanyia tangu mtoto wake amefariki, kwa sababu jamaa amekuwa akimtunza yeye maisha yake yote tangu pale mwanae alipofariki. Akaona bora aache kumdharau tena Sanaa bwana. Akala chakula kile cha Sanaa. Lakini upande wa pili Sodong alikuwa anapiga maji vibaya mno. Sasa siku moja Miso akiwa na wenzake kutoka kazini wakamuona kwa bahati mbaya bwana Sodong akitandika vyupa yani. Wakakaa pale pale na wenyewe. Lakini wakati wamekaa pale chini sasa, bwana Sodong akaona nyie mnafanya nini hapa? Akainuka na kuamua kusepa bwana. Lakini muda huo gari ikawa inakuja na ingeweza kumgonga kabisa. Miso akakimbia, hakujali kwamba atagongwa na yeye au la. Akaenda kumkumbatia na kumsaidia jamaa bwana. Mshikaji pombe zikaisha kidogo pale na akaanza kukumbuka kwamba huyu mwanamke ndiye anayenisaidia tena. Na yeye akawa na wasiwasi kwamba inawezekana ameumia. Basi wakachukuana na kwenda pembeni ya barabara. Na Miso akamwacha mshikaji na kutaka kuanza kuondoka huku machozi yakiwa yanamlengalenga. Lakini Sodong akasema bwana, kama mbwai na iwe mbwai bwana. Akamkumbatia mtoto mzuri. Sasa baadaye Miso akawa ameondoka na Sodong akakutana na baba yake, na baba yake kama aliona vitu vilivyotokea, unajua watu wazima. Shua akamwambia Sodong kwamba mwanangu, kama umependa penda kweli kweli, na usifanye kupenda kwako kukaja kukakutesa baadaye. Na maneno ya baba yakamfanya bwana Sodong afunguke kwa namna fulani. Siku inayofuata tunamwona Sodong akawa ameenda ofisini kwa Miso, akamchukua na kwenda naye nje. Akamwambia Miso, nikwambie kitu, baada ya kujua ukweli, kusema kweli niliumia sana na ilinitesa sana moyoni mwangu, lakini kuto kukuona wewe ikanitesa zaidi. Akamwambia moyo wangu Miso hauwezi kukuacha. Miso naye akakubali bwana, wakakumbatiana pale safi kabisa. Na baada ya ugumu wa muda mrefu, hawa wawili sasa wameshakubaliana na penzi kwa kweli tunalo. Na oya, bwana Sodong hakuchelewesha, akatoa pete pale na kumvalisha bibie pale. Sasa sijajua alikuwa anamchumbia au ndo la, tutajua. Lakini upande wa pili tunamwona Yujong akiwa ameenda kwenye kampuni kule kumtafuta mumewe Sobin. Na alivyoingia ofisini kwa mumewe akaona ile cheni ambayo bwana Sobin alikuwa anataka kumpa zawadi nani? Miso. Hakujua chochote na alijua kwamba mume wake amemnunulia zawadi. Na Sobin sasa alimind kinyama, yani kwamba ameiona huyu mpuzi, lakini alikuwa hana namna. Ikabidi tu mshikaji aitoe na kuanza kumvalisha mkewe. Hoya, patamu hapo. Wewe umeandaa kitu kwa ajili ya mchepuko wako, afu wife huyo hapa naye. Unafanyaje sasa? Inabidi uvunge tu au utamwambia cha watu. Sasa baada ya Miso kutoka kazini, wakawa wamekutana na Yujong. Yujong akamkaribisha ili wapate wote kahawa, na Yujong akamuonyesha Miso ile cheni aliyonunuliwa na mumewe bwana. Miso akasema kwa kweli ni nzuri sana, imekupendeza. Na muda huo huo bwana Sobin akatokea bwana. Jamaa akawa very surprised kwa sababu alivyomwangalia Miso akaona Miso amevaa pete. So baadaye, baada ya kikao chao pale, akaanza kumfuatilia Miso bwana. Bwana. Akawaona Miso pamoja na Sobin wakicheza, wanaendesheana baiskeli, afu huku katoto kao na kenyewe pembeni anakula maisha. Jamaa akamind sana, naye akaenda kupiga vyombo bwana, akalewa mbaya, akarudi nyumbani akarukia kitandani na suti na viatu na kila kitu. Yujong akaamua kuchukua simu ya mumewe bwana. Alivyoichukua simu ya mumewe alishangaa kuona picha za Miso kwenye simu ya mumewe. Sasa siku inayofuata akamuomba Miso wakutane tena, watoke out pamoja. Na Miso akajua ni kama kawaida tu, ni chakula kama ambavyo wamekuwa wakifanya. Lakini ghafla, kwa bahati nzuri sijui mbaya, bwana Sobin naye akawa ameitwa pale. Na Miso alivyomuona Sobin wote walishangaa, lakini ikabidi tu wafeki pale na kuanza kusmile. Na Miso alikuwa very uncomfortable, ingawa mshikaji alikuwa na feki pale. Akawa anataka kusepa, lakini ile anataka kusepa, Yujong akamwambia sikiliza Miso, subiri kwanza, angalia picha hii. Kusema kweli Miso alishtuka sana na hakujua ni namna gani anaweza kureact kwenye lile, na inawezekanaje picha yake iliingia kwenye simu ya Sobin. Na hapo Yujong akabadilika sasa. Rangi zake zikaanza kuonekana, akaanza kumind na akauliza mahusiano yenu ni yepi? Naomba mniambie hapa hapa. Sobin akataka kuanza kuelezea bwana, na Miso alipaniki vibaya mno, na pia alitaka Yujong asimuelewe vibaya. Lakini Yujong hakusikiliza, Anataka majibu, akamwagia mapombe. Na muda huo sasa mumewe akaongea kwa hasira, kwa nini una roho mbaya kiasi hicho na kwa nini ulichukua simu yangu? Lakini Yujong hakujali bwana, akamtia bonge la bao, akamwambia sitokuja kuwasamehe ninyi wawili wapuuzi. Na baada ya Yujong kuondoka sasa, Miso akaanza kummind Sobin kwa kufanya lile jambo la kipuuzi kabisa. Akasema mbona unaendelea kunitesa kwenye maisha yangu? Mateso ulionipa kipindi kile umeona hayatoshi. Sasa hivi umeanza kuniongezea mateso mengine ya mke wako pia. Na kusema kweli sasa hivi Sobin aliona aibu vibaya mno. Akaona hapa kwa kweli nilichokifanya ni ujinga kabisa. Lakini upande wa pili Miso kwa sababu alikuwa na bebe bebe mpya, akawa amesahau kila kitu kilichotokea. Na alikuwa amejiandaa sasa siku hiyo kwa ajili ya kwenda kwenye interview ya television. Miso hakujua kwamba Yujong alikuwa amemchukia sana moyoni kwake. Lakini pia kwa ubaya zaidi, yani hapa ni ubaya ubwela. Mtu aliyekuwa anamfanyia interview siku ile Miso alikuwa ni Yujong, na Yujong akaamua kumfanyia revenge Miso. Akaenda na kubadilisha speech ya Miso na kuweka karatasi ambalo halina kitu. Sasa Miso alipofungua bahasha yake na kuona ndani kuna karatasi nyeupe, yeye hakujua kwamba amefanyiwa mchezo bwana. Akajua amepewa challenge na wakuu. Hiyo ndio challenge yake bwana. Na Miso akaamua kutumia akili yake sasa. Alitandika vibaya mno pale, akaongea ni vizuri. Sasa evaluation ya pili, Yujong akamtuma mtu kwa ajili ya kuharibu plani ya Miso yote. Sasa Miso akati anatakiwa kutafuta karatasi kwa ajili ya kuandaa evaluation paper yake, kumbe iliharibiwa na nani? Na binti mke wa mtu. Miso ikabidi achane nguo yake na kuandika pale evaluations na nini, kwa sababu alikuwa na run out of time na vitu vyote vikawa kusema kweli vitakuwa sawa. Sasa ule usiku bwana, Mrs. Kang akawa amekuja kuvisit nyumbani kwa nani? Kwa kina Miso. Na alipofika pale alishangaa kumuona jamaa mmoja wa ajabu sana nyumbani kwa kina Miso. Na huyu jamaa alikuwa na claim kwamba yeye ndiye baba yake na nani? Na Dongwon. Na bi mkubwa akamcriticize sana sana kwamba wewe mwanamke, wewe unataka kumwacha huyu mwanaume ili uende kuwa na mwanaume mwingine. Na hilo jambo lilimfanya Mrs. Kang awe na hofu sana mpaka akazimia pale bwana. Lakini hayo yote ilikuwa ni Junja mipango yake, ili Jinhook asioane na Sanaa. Na baadaye Miso alivyorudi nyumbani akawa amejua kilichotokea bwana. Na kwa sababu ya furaha ya mama yake, Miso akaamua kwenda kuclarify kila kitu. Na Miso akati anagonga kengele pale, Junja akaikata haraka sana ili tu Miso asije akaingia ndani. Kwa bahati nzuri, mfanyakazi beki tatu akaja akafungua mlango bwana. Na hapo Miso akaingia ndani bwana. Na Junja aliogopa sana kumuona Miso, akaanza kumfukuza pale, wakaanza kubishana bwana. Na hapo sasa lile jambo lika attract attention ya mle ndani. So Mrs. Kang pamoja na mshikaji wakawa wametokea pale. Miso haraka akapiga magoti bwana, akaongea ukweli wote, akasema Dongwon sio mtoto wa mama yangu, ni mtoto wangu mimi ambaye nilimzaa tangia niko shuleni, lakini kwa kipindi chote mama yake amekuwa akipretend kwamba yule mtoto ni wa kwake kwa sababu tu alitaka kumwekea siri mtoto wake. Na hapo Miso machozi yanamtoka. Mama yake bahati nzuri naye akawa amefika muda huo, na baada ya kujua hilo, Mrs. King akamrespect sana sana kama mama na kumlinda mtoto wake kwa namna hiyo, lakini akaanza kuambia kwamba yeye alimfukuza mjukuu wake ili tu kutunza familia yake, lakini sasa hivi ana regret na anamtafuta. Na hapo ndo tunagundua kwamba kumbe yule mtoto anayemtafuta sio kwamba alipotea tu katika mazingira mabaya, bi mkubwa mwenyewe ndo alimfukuza kwa sababu mtoto wake alizaa akiwa mdogo kabla hata ya mambo ya shule na kila kitu. Na hapo sasa jambo likawa limeenda vizuri sana, na Mrs. Kang akawaruhusu bwana Jinuk pamoja na Sanaa waendelee kudate bwana. Na leo Mrs. Kang akawa amewa invite wakina Miso na familia yake kwenye party pale nyumbani kwake. Akati dogo, yani Dowon akiwa anacheza kule nje, na muda huo bwana Sobin naye akawa amefika. Bwana damu sio maji mshikaji wangu. Hao wawili wakawa wameconnect vibaya, wakaanza kucheza mpira pale. Lakini mshikaji bado alikuwa hajui kwamba huyu ni mtoto wake, unajua, kwa sababu stories zilizopo huko kwamba huyu mtoto ni wa nani? Wa mama yake, yani mtoto wa Sanaa. Lakini baadaye Dowon akawa amembeba huyu mtoto na kwenda sebuleni. Alimshtua mama yake vibaya mno. Junja alishtuka kiasi kwamba alitaka kuzimia. Na Sobin alivyoona vile akahisi kuna kitu hakiko sawa. Na alivyorudi chumbani kwao huko, Sobin akaenda kumuuliza maswali mama yake kama yule mtoto ni mtoto wa Miso. Lakini Jinja hakutaka Sobin aelewe ukweli, aujue ukweli. Akamdanganya, akamwambia yule ni mtoto wa Sanaa. Lakini bwana Sobin baadaye akamtafuta Sanaa na kwenda kuongea naye. Si unajua Sanaa alikuwa ni rafiki wa mama yake, na Sanaa akamwambia Sobin kwamba tafadhali naomba ulinde siri ya mtoto wangu. Akamwelezea kila kitu kwa sababu bi mkubwa pia alikuwa hajui kwamba Sobin ndiye aliyemtia mimba. Kumbuka kwamba Miso hakuongea chochote, hakumtaja mwanaume aliyemtia mimba. Na hapo sasa bwana Sobin akajua kabisa kichwani mwake kwamba miaka 7 iliyopita Miso hakutoa ile mimba bwana.
Alimlinda yule mtoto, na huyu mtoto ambaye amekutana naye mara kadhaa, amekuwa akicheza naye, ni mtoto wake wa damu yake, wa nguvu yake na jasho lake la library, kwa sababu mtoto si alipatikania library kule ile siku mvua inanyesha. Baadaye Sobin akamfuata Miso bwana na kuenda kumfokea, akamwambia kwa nini unanitreat mimi kiasi hicho? Akamwambia yule mtoto kumbe ni mtoto wetu, lakini haujawahi kuniruhusu au kuniambia kwamba yule ni mtoto wangu pia. Miso akalia sana, akamwambia kipindi ninachoteseka na kipindi ambacho mama yako alikuwa ananitesa, ananitishia, ulikuwa wapi wewe? Na wewe ulinipotezea na ukanidharau. Alafu sasa hivi unaanza kusema unamtaka mwanangu. Na hapo ndipo Sobin akawa amegundua kwamba mama yake alimuongopea sana. Sobin alivyorudi nyumbani akawa na ugomvi mkubwa sana mama yake. Na hapa akamwambia kwamba mama, usingeharibu kila kitu. Sasa hivi ningekuwa baba na ningekuwa na mtoto wangu na mke wangu. Na kumbuka bi mkubwa amekuwa akimtegemea mtoto maisha yake yote kwamba ndiye atakaye watoa kwenye maisha ya ajabu. Lakini leo mtoto huyo huyo ndiye anayemfokea bi mkubwa kwa kumharibia maisha. Na Junja alikuwa very uncomfortable. Na according kwa yeye kwamba kila kitu alichokifanya ilikuwa ni kwa sababu ya future ya bwana nani? Ya Sobin. Na jamaa alivyojua kwamba Dowon alikuwa ni mtoto wake, akaanza kumnunulia matoi nini na zawadi mbalimbali bwana. Sanaa akame mkaribisha nyumbani, lakini Sanaa bado alikuwa hajui kwamba huyu jamaa ndiye baba huyu mtoto. Lakini bwana Sobin aliona asije akamuumiza Miso na akakaa kidogo pale na kucheza cheza na mtoto, baadaye akaaga kuondoka bwana. Lakini kwa bahati mbaya kabla hajaondoka bwana Sobin akiwa pale pale nyumbani, Miso pamoja na Sodong wakawa na wenyewe ndio wanaingia humo ndani. Hali ilikuwa ni mbaya mle ndani, joto lilipanda vibaya mno kwa sababu hawa miamba wawili wamekutana tena, lakini wote walitabasamu ili wasije wakaharibu familia ya Miso pale. Wakaamua kuondoka kwa pamoja, na walipokutana nje huko wakaanza kuzinguana bwana. Na bwana Sodong akamwambia wewe unitishi chochote mimi, sababu Kasobi ni kaka anamtishia mshikaji, kenye kanajua kutishia tu, hakajui kufanya vitu. Oya, kuna vijitu vinapenda kutishia wenzao eh? Kama una kijitu nakijua kinapenda kutishia tishia, hebu kiandike hapo kwenye comment. Oya, I can't wait kuona watu wangapi wanawaandika wenzao wanaowatishia tishia huko. Lakini bwana Sodong akamwambia, sikiliza wewe kijana, nitamlinda Miso kwa hali na mali, kwa damu na maji. Upande wa pili, meneja wa kituo cha watoto yatima akawa ameshampata mtu ambaye alimchukua mjukuu wa Mrs. Kang miaka hiyo yani. So meneja ikabidi ampigie simu nani? Junja, kwa sababu unajua Junja alimtisha, alimwambia ukipata taarifa yoyote uniambie mimi kwanza. Lakini Junja alikuwa na wasiwasi sana kwa sababu alikuwa hamwamini meneja. So hakuhangaika naye tena. Huyo mwanamke alikuwa ni yule mwanamke ambaye alikuwa ni classmate wake na Mrs. Kang. Hadi siku ile wakakutana nyumbani kwa kina Sodong, nakumbuka eh? Sasa bwana On hii yeye ndiye aliyemnunua yule mtoto, na mtoto mwenyewe unajua ni nani? Ni Sodong. Yaani Sodong ndo bibi yake alikuwa anamtafuta. Sasa baada ya hawa wawili kuvisit siku hiyo, Unhee alichanganyikiwa sana eh? Kwa sababu alikuwa anamjua mtu aliyekuwa amemuuzia mtoto na alijua huyu mtoto ametoka wapi, na huyu mtoto amemlea kwa miaka 30, karibia miaka 30, na aliogopa kwamba angechukuliwa sasa hivi na mtu mwingine, kwa sababu pia Sodong hakuwa mtoto wake hakuwa mtoto wake wa damu nakumbuka alimnunua tu. Lakini wao walichokuwa wamekifanya walimuadapt kutoka kwa mwanamke mmoja hivi miaka 30 iliyopita, na according kwa huyo mwanamke, huyu mtoto alikuwa abandoned, yani alikuwa ametelekezwa. Kusema kweli, walijua kabisa kwamba huyu mtoto amekuwa abandoned na familia ya kitajiri sana, lakini kwa sababu kulikuwa hakuna issue yoyote na familia ya kitajiri hawamtaki mtoto, yeye akawa amemchukua na Yuni akaamua kumuadapt Sodong. So akaamua kuhama hata mji eneo lile na kwenda mbali sana ili amfanye Sodong kuwa mtoto wake kabisa, na akawa ameishi pale kama mtoto wa kawaida na familia yake na maisha ya kawaida, na alikuwa hajui hata kama yuko adopted na vitu kama hizo. Sasa kipindi hiki watu wanaanza kumtafuta mtoto mwenyewe huyo huyo. Anhee alichanganyikiwa sana kuhusiana na hilo jambo na akafikiria kwamba nikimpoteza Sodong nitaweza kuishije mimi. Lakini upande wa pili bwana Sodong alikuwa hajui chochote, amezama kwenye penzi eh? Mind yake, akili zake zinawaza Miso, Miso, Miso. Mshikaji hata kazi anasahau. Hata kama Miso alikuwa na mtoto wa miaka 7, jamaa mapenzi kwa Miso alikuwa ni makubwa sana. Je, itajulikana kwamba Sodong ni mjukuu wa bibi au haitoweza kujulikana na mambo yataenda kama kawaida yalivyo? Basi kama unataka kujua ni nini kitakachotokea, usiache kuangalia episode inayofuata. Lakini pia na kuomba ulike video hii, usisahau pia kusubscribe na kuwasha alama ya kengele ili pale tutakapopandisha tu uwe mtu wa kwanza kupata taarifa.